Kule hospitali bila shida yote.
Na viongozi na wafuasi sugu wa chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi sasa wanataka kinara wa chama hicho Raila Odinga kumteua gavana wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro kama naibu kinara wa ODM. Wanachama hao wa ODM wanasema Mung'aro anatosha kuchukua nafasi iliyokuwa ikishikiliwa kwa muda na mrefu na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa madini na Rais William Ruto.
Kama wengi zaidi. Unajua chama kingine pia imeshakufa. Kwa hivyo wale pia watakuja ODM. Sawa, si ndio? Sasa tunaweza kuanza ama tumsubiri chief?
Andikisha delegates wote wa Kilifi County. Na saa hii
Our party leader tunampenda, tunamwenzi, ampatie gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro hiyo nafasi ili aweze kukuza chama zaidi huku Pwani, na nina uhakika kwamba gavana Gideon Maitha Mung'aro akishashika ile hatamu ya ile kiti ya deputy party leader, kitu ya kwanza ni kuweka ofisi za chama the coastal region yote.
Mung'aro pia anaweza kushika nafasi ya national kwa sababu Mung'aro alikuwa pia ni waziri mdogo wa ardhi na anajua na ametangamana na watu wengi na kabila nyingi katika hii nchi ya Kenya. Kwa hivyo akipewa hii nafasi katika hii deputy party leader, tunajua Mung'aro yuko na nguvu.
Coast nzima Mung'aro hafundishwi. Mung'aro ni senior wa siasa. Mung'aro ni senior wa siasa. Anayemjua Mung'aro hafundishwi kwa Mung'aro. Baba, unamjua sana Mung'aro, katika hao watu wako wote unamjua Mung'aro Coast alivyo. Na hii mimi niko na imani ukitupatia hii deputy party leader utauona ule utendakaji wetu. Tumekuahidi tutajaza debe.
Na washikadau mbalimbali wameibua wasiwasi kuhusiana na kuajiriwa kwa watoto kwenye kaunti ya Migori. Kulingana na Chief